Moyo wangu umejawa na amani na akili zangu pia za mtumainia Bwana. Ndoto nilishasisitiza mara nyingi nikasema ndoto ni maisha halisi, na ukitaka kupata uthibitisho ni pale mtu anapoota ndoto alafu baada ya kuamka kutoka usingizini ile ndoto ikaanza kutokea kwenye maisha halisi anayoishi. Yamkini uliota msiba ukakuta kuna msiba baada ya siku kadhaa. Kwa ndoto sio ya kupuuza. Ni mimi wako nabii wa ndoto Pastor Philip Mbasha. Namba hiyo ya simu unayoiona hapo ni namba ambayo itakusaidia kunifikia mimi kwa njia ya WhatsApp, kwa message ya kawaida, vile vile unaweza kunipigia simu. Ila naomba radhi kwa watu wote ambao mmekuwa mkinitafuta. Yamkini ulipiga simu haikupokelewa, ulituma message ilikawia kujibiwa, uliingia WhatsApp au kuweza kupata majibu yako. Naomba niliweke wazi hili na ifahamike. Huduma ya kufasiri ndoto iko tofauti kabisa na huduma nyingine zozote. Huenda ikawa ni huduma za kinabii, maombi na maombezi, mafundisho ya neno la Mungu ni tofauti. Kila mtu anaweza kufanya. Ila fasili za ndoto, mtu mmoja anaweza akakupigia simu au akanipigia simu akasimulia ndoto zaidi ya 10, na ukizingatia zote unatakiwa utumie ufahamu mkubwa ili mtu aweze kukuelewa. Kwa hiyo ukipokea simu za watu tufanye hata watano, kila mmoja ana ndoto 10, ana ndoto hizi. Nadhani pia hata wewe mwenyewe unaweza kupata picha kwamba kama mwanadamu unaweza ukachoka, mwili ni dhaifu. Na cha pili pia, mimi ni mchungaji kabisa, niko na kanisa lina idadi ya watu wengi, ambapo pia na wale ni familia wanahitaji kuhudumiwa. Kwa hiyo kuna muda mwingine unaweza kupiga simu nikawa ibadani, vile vile naweza nikawa niko faragha ya maombi milimani na sehemu mbalimbali. Vile vile mimi ni mhubiri wa mikutano, kwa muda mwingine naalikwa kwenye huduma za watu mbalimbali, mikutano mikoani na sehemu mbalimbali. Ukiona sijaweza kujibu, naomba uniwie radhi, nitakufikia, nitajibu na nitaelezea. Namba hiyo ya simu unayoiona inaweza kukusaidia pia kujiunga kwenye madhabahu group ya WhatsApp ambayo tumeianzisha. Ni madhabahu ya huduma nilionayo. Kutokana na idadi ya watu wengi kuwa ni familia yangu ambao wako mbali hawawezi fika karibu na kanisa lilipo, basi tunaweza tukakutana hapo kila muda unapowadia saa 4 usiku kamili. Tunakuwa na maombi na kujifunza neno la Mungu kwa muda wa lisali moja mpaka saa 5 usiku kwa kupitia live chat ya WhatsApp. Kwa hiyo unaweza ukatuma namba yako kwa code namba ya nchi yako tukakuunganisha kwenye group, na nina uhakika ukiwa unaelewa kitakachokuunganisha kwenye hilo group, basi majibu yako pia itakuwa ni mepesi kufikika kwenye madhabahu yetu. Leo nataka nielezee ndoto ya kuota ndizi, banana. Unapoota ndizi inakuwa imebeba maana kuu mbili. Maana ya kwanza ni ukomavu wa imani. Maana ya pili ni mtu ambaye anategemewa na watu kuwasaidia kifedha na kwa namna yoyote ile kama msaada. Naomba nielezee vizuri ili niweze kueleweka kwenye masikio yako, na nikisha kueleweka ikusaidie wewe pia kuongeza ufahamu na kukuza imani ambayo Mungu amekuandalia. Nimesema maana ya kwanza ni ukomavu wa imani. Unapoota ndizi, mgomba, mti wa ndizi umeota, alafu ule mti wa ndizi ukauona ukiwa na ndizi zake, una mkungu wa ndizi, yamkini hauna, lakini ni mgomba, huwa unaashiria kukua au kukomaa kwa imani. Kwa katika jambo ambalo wewe unalifanya, endelea kuamini katika hilo, utafanikiwa. Kama unafanya huduma, kama unafanya kazi, biashara, chochote unajihusisha, iwe ni uchimbaji wa madini, amini katika hicho, ndicho utakachofanikiwa. Ukiona mgomba au ukiwa na ndizi zake, basi fahamu katika hicho, ongeza juhudi zaidi. Kwa nini nakwambia hivyo? Kwa sababu asili ya mti unaozaa ndizi tunaoita mgomba. Mgomba utaupanda mmoja chini, ila huwa una tabia ya kutengeneza familia. Unaanzisha familia, unazaa mgomba wa pili, unazaa watatu, unazaa mfumo wa vitukuu, wajukuu, vilembekezwe. Inakuwa ni jamii ya familia inajikusanya mahali pamoja. Mgomba mmoja unaweza kutengeneza migomba mingine 20, 30, 40 imezunguka pale, lakini ilikuwa ni mmoja. Kwa hiyo kumbe, kwa namna hiyo mtu huyu anapokuwa anaweka imani katika jambo moja, lile jambo likisha kuanza kukua linaanza kuzalisha vitu vinavyotokana na ile imani aliyonayo. Kitu cha pili nimesema kwamba unapoota ndizi ni kuonyesha roho ya kutegemewa na watu. Nyuma yako kunakuwa na watu ambao wanasubiri wewe pokee katika vyanzo vya baraka zako na wao wasaidie. Yamkini huenda ikawa ni wajane, yatima, wadogo zako, nduguzo, familia, unakuwa wewe ndio msaada kwao. Na hii huwa ni ishara ya mtu kuota anakula ndizi. Kula ndizi ni kufanikiwa kimaisha. Ukiona mkungu wa ndizi ni mtu ambaye unatakiwa ufanikiwe kwa namna yoyote ile, maisha yako ni ya baraka kwa ajili ya wengine. Jifunze vizuri kwenye mkungu wa ndizi. Mkungu wa Ndizi, hata zikiwa ndizi ziko 70, lakini kuna ndizi ambayo inaanza kuiva. Ikishaiva yenyewe ndio inaambukiza wengine na wao wanaanza kuiva. Kwa hiyo ukiona unakula ndizi, ukiona ndizi ziko kwenye mkungu zimeiva, wewe ndio umepewa neema, umepewa baraka ya kuweza kusababisha wenzio pia kuona wema wa Mungu na fadhili za Mungu kupitia wewe. Na mtu anayeota ndoto hii huwa ana roho nzuri sana, hana roho ya ubinafsi. Ni mtu ambaye huwa anafanyika baraka kwa wengine, hata akiwa na kiwango kidogo sana cha kufanikiwa, ila atawakumbuka wengine, atawakumbuka wazazi, atawakumbuka wadogo zake, ndugu zake. Basi Mungu humjuza mtu huyu kwa ndoto ya ndizi. Ila ukiona mgomba umekauka matete yake, ukaona ndizi ziko mbichi kabisa hazijakomaa na hazina dalili, ni ndogo ndogo nyembamba sana, fahamu ya kwamba ni Mungu anakujuza ndani ya maisha yako iko roho mbaya, roho ya uchoyo, roho ambayo haipendi wengine wafanikiwe wainuke, iko ndani yako. Kwa Mungu anakuwa anakujuza kwa habari ya wewe kufanya marekebisho, ubadilike. Maana Biblia inasema heri wenye moyo safi, maana hao watamuona Mungu. Kwa hiyo kuna Mungu anakutakia heri ya jambo ndani ya moyo wako, kuwa na moyo safi. Nasisitiza tena, maarifa haya ni Mungu amenipa, mimi sijapewa na mwanadamu. Na kama utamwamini huyo Mungu ninayekuambia, nikiweza kuomba na wewe, pale ambapo nitaomba na wewe ukinishirikisha, utavuka. Hata kama hauoni mwanga, hata kama huoni tumaini, ila napokupatia maarifa haya, kuna kitu Mungu anaweza kufanya kwenye maisha yako, na kile ambacho uliona hakiwezekani kikawezekana kwenye maisha yako. Ninasikia ndani ya moyo wangu kukuomba ya kwamba uingie kwenye YouTube channel yangu. Kama wewe ni mwanafamilia na unahitaji kujifunza ndoto, ingia kwenye YouTube, subscribe hapo, share, like na comment pia. Kwenye YouTube nimekuwa nikiupload sana ndoto nzima, na ninapendelea zaidi kuweka kwenye YouTube kwa sababu hakuna limitation zaidi. Kwa hiyo ninaweka ndoto baada ya ndoto. Kuna ndoto ziko YouTube, lakini kwenye mitandao mingine huwezi ukazipata. Vile vile nitumie nafasi hii kukukaribisha kwenye ibada zetu. Kanisa letu linaitwa Neema ya Wokovu na Uponyaji, liko maeneo ya Dar es Salaam, Chanika. Tuko na ibada siku ya Ijumaa ambayo ni ibada ya Kalvari, ni ibada ya kinabii ambayo inahusisha ndoto na ukombozi, saa 9 jioni. Siku ya Jumapili pia tunakuwa na ibada asubuhi saa 3 hadi saa 4, ibada ya Kiingereza. Pia tunaanza saa 4 hadi saa 5 ibada kuu, ibada ya Kiswahili. Sina neno lingine la kuongea zaidi ya kukushukuru sana wewe ambaye umetega sikio lako kunisikiliza na kupokea imani mpya. Hichi ninachokifasili kwako, pia Mungu amenipa neema ya jinsi ya kupata ufunuo wa jinsi ya kuombea ndoto. Kwa hiyo ukipata neema unaweza ukanitafuta pia nikusaidie katika ndoto ambayo umekuwa ukiota, ili ilete matokeo mazuri na utukufu umrudie yeye Mungu atupae maarifa haya. Amen.